Will be on the subject.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amedai kuwa Rais William Ruto alikusudia kumpa bilioni 2 ili kujiuzulu kutoka wadhifa wake. Gachagua ambaye alikuwa akizungumza na wanahabari wa vituo vya redio za jamii ya Mulembe amesema kuwa Rais Ruto anaweka bidii kuleta amani katika nchi ya DRC ilhali nchini visa vya utekaji nyara vinazidi kuendelea. Vilevile Gachagua amekana madai ya kuwa kiongozi wa Gen Z.
Shida ilikuwa kila mtu anaambia rais ndio, ni ile inaitwa praise and worship choir. Mimi nikataa kuingia katika hiyo choir. Mimi nikakuwa ninamwambia ukweli vile raia wanasema. Mambo ya kwamba ati nikifukuzwa sitasimama kiti, hiyo haina maana kwangu. Unajua watu wanafikiria ati mimi ni mtu najipenda sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Na si ati mimi ni kiongozi ya upinzani, mimi tu ni kiongozi msema ukweli. Unajua sasa ukisema ukweli unaambiwa wewe ni mpinzani, kwa sababu lazima tuambie serikali hii haifai. Hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuwaua ni mambo hatuwezi kubali. Na hiyo maneno nilipinga nikiwa naibu wa rais. Itakuwaje kwako nyumbani serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua, alafu wewe unajifanya unapenda amani, ati unaenda DRC Congo kuunganisha watu ya Congo ati kuwe na amani, watu wasiuane? Hiyo maneno si ya ukweli, na hiyo maneno tutaendelea kupinga kwa sababu ni makosa. Hawa watoto wetu hakuna makosa wamefanya.
Na kundi moja la watu